Shikamoo mzee.
Marahaba. Una siku ngapi hapa?
Leo siku ya pili.
Leo siku ya pili. Vizuri sana. Huyu bosi wako yuko ndio huyo amesimama hapo.
Huyu ambaye shati ya blue hapo. Jamaa mwingine.
Sasa wachana naye. Sasa kitu ambacho tutafanya, sitaki lawama tena kutoka kwako. Huu mshahara unaopata hapa, manake leo si ni siku ya pili, huwa mnalipwa kila siku ama baada ya wiki
Baada ya kama siku 4 hivi ndio tunalipa kwa pamoja.
ndio mnalipwa? Hizo ni siku 4. Sasa huu mshahara wako utakaopata hapa, tutakuwa tunagawanya nusu kwa nusu, ile mali yangu tutakuwa twalipana hivyo, manake vinginevyo hutalipa wewe.
Sasa mzee, njia gani hizo?
Nzuri sana nitakuonesha. Wewe si uko na mzigo wangu, sikudhulumu.
Sasa si mimi natafutia huo mzigo wako hapa mzee.
Na mimi pia nitafutia hapo na kata yangu, hiyo ni yako ya kula huko.
Achukua zote basi mzee. Haina haja hata uchukue nusu.
Itakuwa vizuri sana, itakuwa vizuri sana na utabarikiwa.
Na wewe kachukue zote.
Wife. Wife. Mbavu. Amina. Wife nakuita. Njoo hapa. Tangu lini umeanza kuniogopa? Ambie. Come. Sasa nimeshafika nyumbani. Njoo ni hug. Hela nyingine imebaki. Ni nakubakishia. Mimi nimemwambia naumwa. I'm dying. Elfu ngapi? Pressure. Wanielewa? Mimi niko na ATM machine yangu, niki chwa chwa hela. Njoo karibu na mimi, njoo basi chum, njoo chum. Kama vile zamani tulikuwa tukifanya, mimi nishika unaniaga unanichuma. Unajua nimekunywa ngapi? Ngapi? Nikwambie. Amebaki. Ukini hug hizi zilobaki zako. Kamnia.
Utaacha lini kulewa lakini?
Tena imekuwa kusomeana. Sipendi. Wewe unapenda tu kuongea, unaongeaga sana.
Kazi nkulewa tu. Sasa acha nikwambie, ukikojoa kitandani na huo ulevi wako, saa 12 wazifue hizo nguo ndo utoke ende zako.
Mimi kikojozi. Mimi.
Maanake umelewa, najua paka kitanda kitajaa ndi mkojo. Nimechoka kufua mkojo nakwambia.
Umewahi kufua mkojo
Mara ngapi nafua mkojo mimi?
wangu wa mtoto?
Wako eh. Lakini nakwambia wewe utaziraukia hizo. 12 uko nje wafua hizo nguo.
Alafu ile godoro ulikaushe, kama utalikausha na meno, kama utalivivia pale kauke, shauri yako.
Unaniambia ama unanisomea?
Nakwambia na ndivyo utakavyofanya basi.
Mimi.
Wewe
Haya. Kwa leo wewe
penda zako kuna ulevi wako.
lala kwa kitanda, mimi nilale chini. Supiri. Oh, yeah, jumbe.
Kwenye hii dunia hii kama huna kitu, wallahi billahi huthaminiki kabisa. Yaani baba mkwe wangu ni wakuja mahali mimi nimepata kibarua nang'ang'ana kumtafutia mtoto wake ambaye niko naye nyumbani, angalau kile kidogo chakula. Baba mkwe alikuja mjomba, amini usiamini, alikuja mahali pale mimi nang'ang'ana kutafuta riski kwenye mjengo mwingine alikuwa nimeitiwa na ule rafiki yangu Masudi. Wajua kile alichokifanya mjomba?
Alifanyaje?
Hajaniuliza analipwa pesa ngapi kwa siku, walipo baada ya siku ngapi. Mimi nikamuelezea vizuri, nikijua namuelezea kama vile babangu.
Si ndio?
Kumbe yeye apiga hesabu zake bwana, anaambia ati kile kitakuwa chatoka baada ya siku 4, yatoa pale pale mari yake, itwaganya nusu kwa nusu. Yaani iliniumiza mpaka ikafikia kiwango nikamwambia basi kachukue zote. Nenda huko kwa bosi kachukue zote. Na hizo siku zote nimekuwa pale, yani alikuwa pia yeye bosi wangu pia yuam pressure. Mpaka sasa angalia, nimesimamishwa, hicho kibarua kimeisha. Sasa niambie, mtu kama huyo, una mtoto wake, wapata naye shida, yeye bado yakuletea matatizo, huyo ataka nini mjomba? Nini hiyo sasa hiyo anataka?
Hapo ndio matatizo.
Sasa mjomba, sijui tufanyaje. Maana hata kunisikiza, hataki kunisikiza, ndio hivyo, yuendelea kunitatiza.
Sasa mimi nitazungumza naye, japo yeye mwenyewe ni mgumu sana wa kuelewa, lakini kwa vyovyote vile kama ni mtu mzima kweli atanielewa, kwa sababu kukosa kwa leo sio heti maisha ndio yatakuwa hivyo kila siku. Leo unakosa, kesho utapata.
Yeye hajui hilo. Hilo hajui hilo. Yeye yataka leo leo tena sasa hivi. Hivyo ndio yataka hivyo. Sasa tutapelekana hivyo.
Ni upungufu wake wa akili, lakini nitakaa na yeye tutazungumza, basi lile lenye atalileta, lakini mimi na uhakika we utaishi tu vizuri na bibi yako, sawa?